Yes, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, ni yule yule dalali mtakatifu Mwambungu Broker. Na leo nawaletea nyumba hapa. Nyumba ni mpya kabisa, inauzwa milioni 45, milioni 45 za Kitanzania. Maongezi hapo mezani. Nyumba kama unavyoona ni mpya kabisa, ina vyumba vinne, ikiwa master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina public toilet, pia ina frame moja na ina eneo kubwa kabisa square mita 400. Pia kuna frame moja. Yes, yeah. Mazingira mbele ndo kama unavyoona. Nikwambia na frame moja, pia ipo kwenye barabara kubwa kabisa kama unavyoona, daladala zinapita. Muona muda wangu. Hii hapo ni frame moja, alafu pia na mageti mawili. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 45, milioni 45 za Kitanzania. Maongezi hapo mezani. Nyumba ipo safi kabisa mda wangu. Nyumba ni mpya, haijakaliwa. Bado mpya kabisa. Yes, kama unavyoona majirani hawa. Nyumba na majirani wazuri kabisa na iko jirani kabisa na stendi. Kutoka stendi hapo Chamazi kanisani mpaka hapa ni mwendo wa dakika 3 tu. Yes, huku ndani ya fence imeingilia geti kubwa. Hili ni geti kubwa kama unavyoona, space kubwa. Hata gari ndogo tatu zinaingia ndani. Kama unavyoona mda wangu. Kama unavyoona nyumba ina maji. Nyumba ina kisima, ina maji, pia ina umeme. Imezunguka fence, nyumba yote iko ndani ya fence kama unavyoona mda wangu. Thamani ya shilingi milioni 45 tu za Kitanzania, unamiliki nyumba mpya kabisa hii. Bado finishing ndogo tu. Hapa ni bado window slide. Yes, hiki kibaraza cha mbele. Hiki kibaraza cha mbele kama unavyoona mda wangu. Nyumba ina umeme. Hii hapa pia ni frame. Frame moja ya biashara hii hapa. Nyumba imezunguka fence yote. Ngoja tuingie ndani ya nyumba sasa. Hiki kibaraza cha nyuma ambacho cha kuingilia jikoni. Ukiingia hapo nakutana na jiko. Ili hapa ni jiko kubwa kabisa mda wangu. Bado kulijengea tu. Kile kizimba cha kupikia na kuoshia vyombo. Yes. Kutoka jikoni huko nakutana na dining. Hii hapa ni dining room. Mda wangu. Hii hapa ni dining room kubwa kabisa nayo. Nyumba imejiachia, nyumba ina nafasi, sitting room kubwa. Kama unavyoona. Hii ni sitting room kubwa mda wangu. Yes, nyumba ina umeme na maji. Thamani ya shilingi milioni 45. Hiki hapa chumba cha kwanza ambacho single bedroom. Yes, hiki chumba cha pili single bedroom. Yes. Huku hii ni public toilet na bafu. Public toilet na bafu. Hiki chumba cha tatu single bedroom. Na chumba cha nne ndio hiki hapo master bedroom. Ina vyumba vinne vya kulala, ikiwemo master bedroom, na sitting room, dining room, jiko, public toilet. Nyumba ya kisasa. Nyumba ni mpya kabisa mdau wangu. Iko Mbagala Chamazi, maeneo ya kanisani. Kutoka stendi mpaka hapa ni dakika 3 tu, unatembea kwa mguu.